أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد محمد وآل محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق. Kwanza tuna haja kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya neema kubwa na kwa sababu ya taufiki kubwa ya yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuwezesha kwa mwaka mwingine huu, kwa mwaka mpya huu wa 1442 Hijiria, kuweza kuonana kwa mara nyingine tena katika mawanda haya, katika viwanja hivi, kwa sababu wako wenzetu tulikuwa nao mwaka jana katika viwanja hivi, tulisherehekea nao maulidi ya Mtume Muhammad, tulijumuika nao kwenye kucheza kasida, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapenda, akapenda akutane nao. Leo mwaka huu hatuko nao watu hao. Kwa hivyo sisi ambao tumebahatika kuwepo kwa mwaka huu wa 1442 ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika abraz na katika watu wazito ambao tulikuwa nao mwaka jana katika hadra hii ni mwenye shughuli hii, ni mwenye maulidi haya, shekhe wetu, kipenzi chetu, rafiki yetu, Shekhe Abdullah Saif. Tulikuwa naye mwaka jana, lakini mwaka huu hatuko naye. Na kwa munasaba huo, kabla ya kusema lolote, naomba tusome Suratul Fatiha, thawabu zake zimwendee bwana huyu ambaye naamini roho yake tuko naye katika hadra hii. Suratul Mubaraka Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha. Katika dakika chache hizi ambazo nataka kuleta ujumbe kwenu, ujumbe wangu mkubwa nataka liwe ni swali hili: ni nani Mtume Muhammad?
sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na katika kwenye ufafanuzi huo ni nani Mtume Muhammad, naomba tuikamate hii aya, wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, na ikang'ara ardhi kwa sababu ya nuru ya Bwana wake. Aya inazungumza ya kwamba kuna kitu kinachoitwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa sababu ya nuru hiyo ashraqatil ardu, ardhi imeng'ara, ardhi imenawiri, ardhi imetoa nur. Lakini imetoa nuru kwa sababu ya nini? Binuri rabbiha, kwa sababu ya nuru ya Bwana wake. Sasa ishraqul ard binuri rabbiha, ardhi kutoa nuru, ardhi kung'ara kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili litakuwa mara mbili. Mara ya kwanza ashraqatil ard binuri rabbil izza biwiladati sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ardhi imepata nur ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara ya kwanza kwa kuzaliwa Mtume Muhammad, na ardhi itang'ara mara ya pili kwa nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu wakati wa harakati ya siku ya Kiyama, baada ya jua kusambaratika, mwezi kusambaratika, dunia itang'ara binuri rabbiha. Lakini mara ya kwanza dunia imekushang'ara binuri rabbiha, kwa nuru ya Mtume Muhammad. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni nur inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aina mbili. Kwanza kwa nuru, nurun hissiyun wa nurun ma'nawiyun. Kwanza kwa nuru ya kihisia, alafu tutamalizia na kinuru ya kimaana. Sasa ni nani Mtume Muhammad? Mtume Muhammad, dunia hii unayoiona imeng'ara kwa sababu ya nuru yake. Na nuru ya Mtume Muhammad ni nuru iliyoumbwa na kutengenezwa na kubainishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana ukija kwenye upande wa kihisia unampata Mama Amina bintu Wahab, mama yake Mtume Muhammad, anatuelezea ya kwamba alipomzaa Mtume Muhammad, kharaja wa ma'ahu nurun, Mtume alitoka akiwa na nur, akiwa anang'aa. Lakini si hivyo tu, riwaya zinatuambia ya kwamba Mtume alipozaliwa, kharaja wa ma'ahu nurun adaa lahu qusura Rumi alqaisariya. Na Sheikh al-Barzanji, mwanatariqatul Qadiriya huyu, shekhe mkubwa huyu tunayesoma kitabu chake cha Maulidi ya Barzanji, Mshafii huyu, anaelezea tukio hili Wa kharaja ma'ahu nurun adaa lahu qusura shami alqaisariya, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipozaliwa alitoka na nur, nuru ambayo majengo yaliyokuwepo Sham, yaliyokuwepo Rum, Sham wakati huo Damascus, watu wa Madina waliyaona. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha. Kwa hivyo ardhi kwa mara ya kwanza imeng'ara kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Si hivyo tu, yeye mwenyewe Mtume Muhammad katika dua zake akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisemaje? Waja'alni nuran, Mungu nakuomba mimi unifanye ni nur. Ni nani Mtume Muhammad? Tunamzungumza mtu mzito mno, mtu mkubwa mno, ni mtu Mungu anasema ni nur, ni nuru, ni nuri rabbia, nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu nifanye kuwa ni nur. Allahu Akbar. Sasa muangalie Al-Hakimu Tirmidhi, moja katika zile sihahu sita za ndugu zetu Ahlu Sunna wal Jamaa, anavyomthibitisha Mtume Muhammad ya kwamba bwana mkubwa huyu alikuwa ni nur. Al-Imamu Tirmidhi anasema lam yakun lahu dhillun, Mtume alikuwa hana kivuli, la fi shamsi wala fil qamar, si anapotembea katika jua wala anapotembea katika mwezi. Mtume akitembea hakuna kivuli kinachojitokeza. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad alikuwa ni nur. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, ardhi imeng'ara kwa nuru ya Mtume Muhammad. Lakini si hivyo tu, mmoja katika masahaba wakubwa anatupa habari kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anasemaje? Anasema Mtume kana nuran. Allahu akbar, alikuwa yeye mwenyewe ni nur. Fakana yamshi, fakana idha masha fi shamsi wa fi lqamari la yadhharu lahu dhill. Anasema Mtume alikuwa ni nur, akitembea kwenye jua au kwenye mwezi hatoki kivuli. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni nur. Ndugu zangu wapenzi wa Mtume Muhammad, anayewaambieni ya kwamba Mtume ni mtu wa kawaida, ni kama mimi na wewe, huyo hajamtambua Mtume Muhammad. Anayesema ya kwamba tofauti ya sisi na Mtume ni kwa sababu tu alikuwa akipata wahi, huyo hajamtambua bwana mkubwa huyu. Anayemtuhumu Mtume Muhammad ya kwamba kuna siku amewahi kukosea, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wama taakhar, liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wama taakhar, isma ya Mtume Muhammad. Sasa anayekuambia ya kwamba Mtume amewahi kukosea, huyo hajamtambua Mtume Muhammad. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha. Huu ni upande wa kihisia, Lakini upande wa kimaana, ardhi imeng'ara baada ya kuja Mtume Muhammad kwa mafunzo na maelekezo aliyokuja nayo. Ukirudi kwenye Nahjul Balagha usome maneno ya Ali alayhi salam, babu madinati ilmi rasul, mlango wa ilmu ya Mtume Muhammad, anavyoeleza umma ulikuwaje kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad. Utakubaliana na mimi kwamba ujio wa Mtume, ardhi iling'ara kwa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mafunzo yake, maelekezo yake yalikuwa ni nur yaliyoizagaa dunia, yaliyoiangaza dunia, yaliyoinawirisha dunia. Angalia kabla ya Mtume Muhammad, moja ya mambo yaliyokuwepo, wanawake na jinsia ya kike ilikuwa haina thamani kwa watu waliopita, bali mwanamke hakuhesabiwa kama ni mwanadamu. Alihesabiwa mwanamke ni kiumbe cha maajabu, na baadhi ya makabila yakamuona mwanamke ni nuhusi, na baadhi ya makabila ilikuwa wanapokwenda baharini kuvua, njiani ukikutana na mwanamke inabidi urudi, kwa sababu ukienda baharini upati samaki. Si hivyo tu, bali hata nyama akichinjwa ng'ombe, mbuzi ya kunenepa, zile nyama nzuri nzuri haki yao ni wanaume, si wanawake. Kwa ibara nyingine, kulikuwa na mfumo dume hujawahi kuona. Aliyekuja kuondoa mfumo huo ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyiduna Muhammad akaing'arisha ardhi kwa mafunzo yake ya kwamba mwanamke ni mtu kama mtu mwingine, ni mu'min kama mu'mini mwingine, anayo haki kama mtu mwingine. Maryam alaiha wa ala maulati Zahra salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Moja ya mambo yaliyomsababishia matatizo na tuhuma kubwa kwa Mayahudi ni kwa sababu ya kuingia msikitini. Kwa hiyo mwanamke alikuwa haruhusiwi kuingia msikitini. Ya Maryam uqnuti lirabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. Haya ni maelekezo anaelekezwa Maryam, arukui, aswali, asujudi ndani ya msikiti. Moja ya tatizo lilomkumba ni tatizo la yeye kuingia msikitini kama mwanamke. Sayyiduna Muhammad alikuja akaondoa hilo, akamfanya mwanamke thamani yake ni kama thamani ya mwanamume.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bali walifikia Waarabu kipindi hicho mabinti wao wa kike wakiwazika wazima. Wa idha almauudatu suilat biayi dhanbin qutilat. Binti wa kike atakapoulizwa umeuawa kwa kosa gani, Sayyiduna Muhammad akaonyesha maajabu kwa mwanamke, akaonyesha maajabu binti yake Fatimatu Zahra. Alikuwa anapokuja kwenye majlis anasimama. Allahu akbar! Mtume anamsimamia mwanamke, Mtume anasimama, anamkamata mkono wake, anamkalisha mahala alipokuwa amekaa. Si hivyo tu, mama yake aliyemnyonyesha Halimatu Saadia alikuwa akija kwenye majlisi, Mtume anatoa kishali chake, anakitandika, anamkaribisha mama yake wa kumnyonyesha akae. Hili ni funzo la kwanza. Lakini funzo la pili ambalo ardhi iling'aa kwa ujio wa Mtume Muhammad ni silatu rahim, ni kuunga undugu. Umma ulikuwa hautambui thamani ya ndugu. Umma ulikuwa haujui uzito wa undugu. Sayyiduna Muhammad katika mambo aliyopambana ni kutilia nguvu undugu. Bali akafikia mahala mwenyewe akasemaje? Maneno mazuri haya, arhamakum, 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 jamani ndugu, msije mkatengana, ndugu mkae vizuri, ndugu mtembeleane, ndugu mzuriane, ndugu msikilizane. Bali akafikia mahala Mtume akasemaje? Katika watu watakaoingia motoni mmoja ni qati'ur rahimi, ni yule anayefanya mbinu za kuharibu undugu, ni katika watu watakaoingia motoni. Katika jambo la undugu, ikiangalia mwambao wetu huu wa pwani ya Afrika Mashariki ulivyokuwa unaujali undugu. Mjomba huku kwetu huku mpaka juzi juzi tu alikuwa akihesabiwa mjomba ni mama, bali ni kitu cha kawaida mpwa kulelewa kwa mjomba wake. Wazee wetu humu walikuwa wakitoka kwa miguu zaidi ya kilomita 50 60 kwenda kusalimia baba mdogo, kwenda kumsalimia shangazi. Leo hayo yako wapi? Yote yamesambaratika. Na kwa sababu ya kusambaratika, angalia mabalaa, matatizo, neema, baraka zimesambaratika katika miji yetu na nchi zetu. Sayyiduna Muhammad, moja ya mambo aliyokuja kuyang'arisha yaliyokuwa yamesambaratika, akaing'arisha ardhi kwa nuru yake, ni mafunzo yake. Moja ni jambo la kuunga undugu. Jambo la pili, muangalie Mtume Muhammad alipotaka kusafiri, alipotaka kufanya hijra ya kutoka Maka kwenda Madina, moja ya jambo alilolifanya Maka kabla ya hijra ni kutengeneza undugu, ni kuupa nguvu undugu. Akamchukua sahaba huyu akamweka ni ndugu ya sahaba huyu, akamchukua sahaba huyu akamwambia huyu ndugu yako. Na miji yetu hii ilikuwa na undugu wa damu, undugu wa yamini ulikuwepo katika nchi zetu, mwambao wetu. Leo yote hayo yamekatika, hayapo tena. Mtume akawakusanya maswahaba, kila sahaba akampa ndugu yake. Alipofika Madina, moja ya kazi aliyoifanya ilikuwa ni kutengeneza undugu baina almuhajirina wal ansar, kati ya muhajirin na ansar. Anachukua muhajir, mtu wa Makka, anamchukua mtu mmoja wa Madina na wafanya wanakuwa ndugu. Na ushindi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ni kwa sababu ya undugu huu aliyoutengeneza, kwa sababu ulikuwa mtu hawezi kumfanyia khiana mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu ni ndugu yake. Arhamakum, arhamakum, ndugu zenu, hala hala. Lakini hatutosahau Mtume alivyotilia mkazo jambo la umoja, akatoa amri, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kamataneni na kamba ya Mwenyezi Mungu. Akatilia nguvu jambo la umoja. Na alhamdulillah, ukiwaangalia Waislamu pamoja na madhehebu zao, wawe ni mashawafi, wawe ni mahambali, wawe ni mamaliki, wawe ni mashawafii, wawe ni majaafari, wawe ni zaidi, wawe ni ibadhi, tofauti walizokuwa nazo ni ndogo ndogo zinazotokana na uelewa na kufahamu. Lakini Waislamu wote qiblatuhum wahida, qibla chao kimoja. Si hivyo tu, nabiyuhum wahid, mtume wao ni mmoja. Na ndio huyu anayesherehekewa leo hapa, na ndio huyu anayesifiwa hapa. Sidhani kama hapa anasifiwa mtume wa Mashia, na sidhani kama hapa anasifiwa mtume wa Masuni, na sidhani kama anasifiwa mtume wa Shadhilia hapa, na sidhani kama anasifiwa mtume wa Kadiria. Anayesifiwa ni Mtume Muhammad aliyetujia na dini moja anaitwa al-Islam. Inna dina inda Allahil Islam. Dini anayoijua Mungu ni Uislamu. Mungu hajui ushia wala hajui usuni. In hiya asmaun sammaitumuha antum wa abaukum ma anzala Allahu biha min sultan. Ndio mliokuja na hizi habari, kuna usuni, ushia, ushadhili. Mungu anajua kitu kinachoitwa al-Islam, ndiyo dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nabiyuna wahid, na yale mambo muhimu yote yote ni mamoja. Lakini la mwisho, ardhi imeng'ara kwa kuzaliwa Mtume Muhammad na kwa majio ya Mtume Muhammad, kwa kufundisha kitu kinachoitwa amani, mshikamano na utulivu. Allahu akbar. Nenda isome Quran, hukuti mahala Mungu anawataka watu wagombane, hakuna. Msome Mtume Muhammad, historia yake, yeye na masahaba wake, yeye na wanaoabudu masanamu, yeye na ahlul kitab. Hupati mahala Mtume anavutana na kugombana. Mwenendo wake wote ulikuwa mwenendo wa amani, maelewano, upendo, mshikamano. Angalia virozo na maajabu. Si ndio huyu Mtume anawaambia watu wanaoabudu masanamu, lakum dinukum waliya din. Hatuna sababu ya kuvutana na kugombana. Nyinyi mnaomwabudu Lata na Uzza na Manata na Nasra, hiyo ni dini yenu, waliya din. Na mimi nami nina dini yangu.
La a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud, mimi hata siku moja siwezi kumsujudia Lata, na nyinyi hammuamini Mungu wangu mmoja. Lakum dinukum. Haya ndiyo mafunzo ya Mtume Muhammad, na ndiyo maana ashraqatil ardu binuri rabbiha, na ndiyo maana ardhi imepata nuru. Leo sisi tunapokhtalifiana kwenye masala ya dufu, mimi nasema dufu hazifai, wewe unasema dufu zinafaa. Ugomvi wa dufu peke yake tunashindwa kukaa meza moja. Uvumilivu wa Mtume Muhammad kwa sisi tunaodai ni wafuasi wa Mtume Muhammad uko wapi? Wewe umeelewa ya kwamba maulidi ni bid'a, ndivyo ulivyoelewa, ahlan wa sahla. Na huyu ngali naweka ameelewa kwamba maulidi si bid'a, alivyosoma yeye, alivyoelewa yeye si bid'a. Wewe umeelewa ni bid'a, lakini sote tunakusanywa ni Mtume Muhammad. Kwa nini maulidi ni bid'a si bid'a? Yatugawanye, yatusambaratishe, yatufanye tushinde kukaa meza moja. Something very simple, dogo kweli kweli, masala si makubwa hivyo, very simple.
Mashaallah.
Si hivyo tu Sheikh, kadhia ya ndevu ambayo inaizungumza mara kwa mara.
Allah.
Waislamu leo tunagombana, tumeshindwa kukaa meza moja kwa sababu ya ndevu. Mimi nasema kufuga ndevu ni sunna. Tena angalia mustalah sunna. Mwenzangu anasema kufuga ndevu si lazima, si ni sunna? Wewe unasema ni sunna. Mimi nanyoa, mwenzangu anafuga ndevu. Mwenzangu anasema la, kama sunna ya ndevu hufanyi we ni kafiri. La ilaha illa Allah. Hasa mbona tumetoka tena kwenye usuna? Na ndo mara nyingi nasema kwamba billahi alaikum, sisi hapa Nang'ole sote tufuge ndevu. Yani wanaume wote wa Nang'ole wawe na ndevu, watakuwa wameujalizia Uislamu kitu gani kipya? Sote hapa Nang'ole ukituna tuna ndevu, si ni sunna? Alafu Waislamu hawa hawa wa Nang'ole wenye ndevu hawana zahanati wala hawana dispensary wala hawana hospitali, wake zao wanaweza kujifungua kwenye zahanati hizo. Wallahi nyote mnakwenda motoni na ndevu zenu.
Asaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha. Ndugu zangu, mafunzo ya Mtume Muhammad, maelekezo ya Mtume Muhammad mpaka leo ndiyo pekee yanayoweza kutatua matatizo yetu. Na kama kuna darsa muhimu za kufunzwa ni umma huu kuelezwa ni nani Mtume Muhammad. Baada ya kuyasema haya, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za kikao hiki ambacho amesifiwa Mtume Muhammad, kwa baraka za maulidi ya iliyosomwa hapa, malengo makubwa ni kumpenda Mtume Muhammad, kwa baraka ya Qur'ani iliyosomwa hapa, Mwenyezi Mungu tunaomba thawabu za majlisi hii kwanza umpelekee shekhe wetu, mwalimu wetu, rafiki yetu, kipenzi chetu Sheikh Abdallah Seif. Mwenyezi Mungu tunakuomba na sisi tuliohudhuria hapa, Mungu kwa baraka za kikao hiki utuondolee aina zote za matatizo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, sisi tuliofika hapa tukamswalia Mtume Muhammad, Kila aliyekuwa na aina ya maradhi, aliyekuwa na presha, aliyekuwa na sukari, ya Rabbi, kwa baraka ya Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, hali zetu za maisha zimekuwa ni mbaya. Mungu tunakuomba kwa baraka kikao hiki na kwa baraka ya kumpenda Mtume Muhammad na kwa baraka ya umoja huu tuliouonyesha ambao Mtume anaupenda na Mungu anaupenda, Mwenyezi Mungu tupe riziki zilizokuwa pana na zilizokuwa za halali. Mwenyezi Mungu, kila mtu ambaye hali yake ya maisha ni mbaya, Mungu tunakuomba uiboreshe awe na hali nzuri ya maisha. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat.